Na watakwenda motoni. Allah akasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, na wanafiki wanasema la ilaha illallah. Tayib, mlango nambari 268. Qala Allah ta'ala walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na wale ambao kif naam subhanallah, naam. Mlango huu una anwani semayo babu nahi anil idhai, mlango wa kukataza maudhi. Maana kuna watu wana maudhi ulimwenguni humu, na msikitini humu hakuna watu wanaoniudhi mimi kama wale watu wanakwenda kukaa pale mlangoni wakati wa sala. Na nimesema Sharifu siku moja, labda pale pana shetani, tupasomeni ruqya pale siku moja. Haiwezekani kila siku watu wakae pale, lazima kuna kitu pale, si kawaida. Tusomeni ruqya Sheikh Yusuf pale. Haiwezekani kila swala watu wote wanakwenda kukaa pale, kuna nini? Siku za joto utasingizia nini? Joto kule ndani joto. Siku za baridi vile vile huwa kwa wao, manake shetani mbaya, hatari. Kwa hivi mlango huu wa kukataza maudhi, Allah anasema walladhina yudhuna almu'minin, na wale wenye kuwaudhi waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, bighairi maktasabu, pasina makosa yoyote waliofanya. Bighairi maktasabu ay bighairi mafalu, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza wewe kufanywa jambo, kumbe wewe ndio ulioanza, kumbe wewe ndio ulioanza. Kwa hiyo usilaumu watu, unalaumiwa wewe kwa sababu wewe ndio ulioanza. Sasa Allah anasema nini? Bighairi maktasabu, pasina kosa walilofanya. Bighairi jinaya wal istiqaq lil adha, hakuna kosa walilofanya mpaka waudhiwe. Akasema nini Allah? Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, ay faqad hammalu anfusahum albuhtana walkadhib wazur wadhanbu alwadih aljali. Hawa wamebeba kwa nafsi zao azur, kwanza buhtana, chuki, walkadhib, na uongo, wazur, na uzushi, wadhanbu alwadih aljali, na dhambi zilizokuwa wazi kabisa. Mtu hajakufanya chochote, maskini ya Mungu, wewe unamchukia, humpendi. Na kuna wengine jinsi shetani alivyovaa, anaulizwa, kwani wewe na yule mna tatizo gani? Basi tu mimi si shetani wangu yule. Ebo. Hamjasikia nyema maneno kama haya? Yaani jitu linakosa kabisa sababu kabisa kabisa, anasingizia nini? Si shetani wangu mimi. Kweli shetani wako yule? Shetani wako Ibilisi alokutia chuki katika kifua chako. Si shetani wako yule kweli? Hajamkosa kitu maskini ya Mungu kijana watu. Yupo tu anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, lakini hampendi. Anakosa sababu, anasema mimi sio shetani wangu. Kweli shetani wako, shetani wako Ibilisi ndio shetani wako wewe. Aya hii anasema Imam Al-Qurtubi rahimahullah, utlika idha'u Allah wa rasuluhu, kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume. Katika aya iliyopita mwanzo anasema innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, hakika wale wenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake wamelaaniwa duniani na akhera. Ama wale waudhi waumini wanaambiwa kwamba wamebeba dhambi zilizo wazi kabisa. Tumeelewana? Kwa nini? Kwa sababu kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake hakuna pahala hata pamoja ikawa ni haki. Sijui mnanifahamu? Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, hakuna neno bighairi haqi. La'anahum Allah fi dunya wal akhirah, mush fiha bighairi haqqi. Lakini katika idha'ul mu'minina wal mu'minati bighairi haqqi, lianna Le lian kad yakunu haqqan idhauhum bima fa'alu, inawezekana wakati mwingine yafaa kuwaudhi waumini kwa sababu nao wamefanya maudhi. Sisi tunaelewana jamani? Kaja mtu hapa maguo machafu, ananuka, anatuudhi. Sasa mtu kama inasie ni haki kumfanyia maudhi. Bwana wewe, kwa hisani yako bwana, swali kule pale mlangoni bwana, au swali nje pale, kwa sababu anatuudhi. Lakini mtu hajafanya maudhi yote, hakuna nafasi ukasema kwamba Mwenyezi Mungu naye audhiwe maana akafanya maudhi. La, ndio maana katika ile kumudhi Mwenyezi Mungu hakuna bighairi haki. Innal ladhina yudhuna Allah wa rasulahu la'anahumullah, laana moja kwa moja, hakuna bighairi haki. Sijui mnafahamu? Ila kwa waumini kuna bighairi haki, kwa sababu kuna nafasi. Wewe ni binadamu, unaweza kumuudhi ndugu yako kwa kujua na kutokujua, kwa kukosea au kwa makusudi. Unaweza kufanya makosa, wala mtu asikatae, wala mtu asikatae. Tumeelewana eh? Kwa hivi haya mambo mawili yametenganishwa, bighairi haki na kuna kwingine hakuna bighairi haki, lakini yote ni maudhi. Na maudhi yanakwendana na bilqauli walfi'li, bilqauli walfi'li, na wakati mwingine sio bilqauli walfi'li, watarku vile vile. Yani bilqauli mtu anaweza akazungumza mazungumzo, maneno ambayo ya kumuudhi mwenziwe kwa maneno, ni wazi inajulikana hii, sawa. Kamshambulia, kamtukana, kamfanya nini, kamuudhi kwa maneno, mdomo wake. Wakati mwingine anaweza kumuudhi mtu kwa vitendo, kafanya vitendo, kamfanyia kitendo kibaya, ipo hii tunafahamu. Na wakati mwingine hakufanya chochote ndo kamuudhi. Si tunafahamiana? Namna tatu. Namna ya kwanza kwa maneno, kwa kauli. Namna ya pili kafanya kitendo, kamsukuma. Tumeelewana eh? Kamchukulia kitu chake. Na wakati mwingine hakufanya kitu. Kesi yani ndio hakufanya kitu. Sheikh Muhammad hapa akasema Jumapili hii jamani, nakualikeni nyumbani. Ehe. Jumapili hii mkitoka adhuhuri mje nyumbani bana. Mimi hakuna mbia. Watu wakatoka hapa wakateremka hapo sokoni Kariakoo. Wakaenda wakashika mpunga. Ehe. Huku siku ya pili nakuja kusikia sifa tu. Sasa mimi kaniudhi hakuniudhi, maana hakunialika. Mbona hamuongei? Kaniudhi hajaniudhi. Hakuni. Lakini hakufanya kitu yeye. Si kama kanitukana wala si kama kanipiga. Lakini kule kutokuwa hakufanya kitu ndo kaniudhi mimi. Mimi sina maradhi ya sukari bana, kama hujanialika biriani unialike. Wala sina pressure kama sili mafuta nakula. Sasa kule kwa hujanialika ndio umeniudhi sasa. Hakuna mambo mengi katika mpunga wewe. Huyu namna gani jamani? Huyu afahamu nini? Hati labda una mambo mengi, una mambo mengi katika mpunga? Hakuna. Unaacha kila kitu bana. Tumefahamiana hapo eh? Maudhi namna tatu. Tukaenda katika hadithi wa an Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amradhi ya Abdullah na babake Amr ibn al-As, Mwenyezi Mungu amradhi wote. Kala amesema Mwenyezi Mungu amesema al-muslimu, al-muslimu, Muislamu, kwa alifu na lamu al-ma'rifa. Kiingereza wanasema nini? Definite article, the Muslim, al-muslimu, sio Muislamu yote yule. Sisi tunafahamiana hapa eh? Sio Muislamu yote, Muislamu maalum anazungumzwa hapa. Jamani, mmefahamu nyote? Mfano mzuri nasema hivi, hapo nje pana watoto chungu zima. Mimi nikamwambia rafiki, kamwite yule mtoto, kamwite yule mtoto. Ina maana kuna mtoto maalum. Ndo hapa sasa. Tofauti na kusema kwamba mwite mtoto, atakuja atakwenda kumwita mtoto yote yule.
Ile sasa ile ni nakira, mtoto yote ni nakira ile. Umeelewana eh? Undefinite article. Lakini kusema kwamba kamwite yule mtoto, ndo hapa sasa almuslimu. Almuslimu man salima almuslimuna, Muislamu wa kweli kweli hasa ni alikuwa Muislamu hasa ni yule ambaye kwamba wamesalimika Waislamu wenzio, Waislamu wamesalimika min lisanihi, tokana na shari ya ulimi wake, wa yadihi, na shari ya nini? Mikono yake. Hadithi hii tumeambiwa tulishaizungumza zamani, hadithi namba ya 216. Kwa nini akasema lisanihi wa yadihi? Kwa sababu matatizo yote ulimwenguni yanatokana na mambo mawili haya, ama mikono au mdomo. Fahamiana eh? Kesi zote za mahakamani zile zinatokana na mambo mawili haya: kanyang'anya haki yangu, kanivunjia heshima yangu. Hakuna la tatu. Tumeelewana eh? Min lisanihi wa yadihi. Walmuhajiru, na mtu aliyehama. Man hajara ni yule ambaye kwamba kayahama mambo ambayo kwamba naha Allahu anhu, Mwenyezi Mungu kamkataza, kayakataza mambo hayo utasiyafanye. Yule ambaye kayaacha, huyo ndo alohama. Ukitaka kuwa muhajiri kweli kweli, unahajiri mabaya. Sote sisi ni wanadamu, sote sisi tuna good side na tuna bad side. Sote sisi tuna mambo ambayo unapenda Waislamu wenzio wakuone nayo, wakuone mbele za watu, umevaa kanzu, unafanya kadha, wanakuona, unapenda kabisa. Na kuna mambo ambayo hatupendi kuonekana nayo, unajificha utapofanya kwa makusudi, kwa bahati mbaya. Na mtu akikuona unaona aibu, unaona vibaya, unaona dhiki, hupendi watu mambo kama yale wayajue. Sasa muhajiri wa kweli ni yule aliyeacha yale ambayo Allah akayakataza. Na yako mengi. Hakuna hata mtu mmoja katika sisi atakayedai kwamba mimi hakuna jambo hata moja ambalo Mwenyezi Mungu alikataza mimi ambalo nalifanya. Hakuna. Tumeelewana bana? Maana kama yupo tutasema kwamba wewe minal mubashirina bil janna. Kama yupo sema wewe minal mubashirin, ushabashiru wa pepo, kama ndio hivyo. Lakini Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba ana fight, anapigana na nafsi yake. Nafsi inamvuta, kuna siku kateleza, mara katanabahi karudi, kuna siku kaanguka, kasimama tena, anakwenda na leo kawahi, kesho katika kasahau, kesho kutwa kaikirudi. Siku zinakwenda, anapigana na nafsi yake, anakwenda katika hali kama hii mpaka mauti yamfike. Huyu ni mujahidi na ni muhajir. Anakuwa muhajir pale anapoacha kabisa. Wapo watu wengi sana wana vimada, wanawake wa pembeni, na huku mtu ana mke. Sasa akitaka suna ya Mtume afanye hijra nini basi? Amhame mwanamke yule, aachane naye kabisa. Hiyo ndio hijra kweli. Tumeelewana eh? Na uko kumuoa inabidi kwanza ulete toba, nyote wawili muachane, watu waachane, watengane, walete toba, wasahau ule uchafu, sasa ndio waje katika usafi. Sio mjadala umefika tu bup bup bup, vipi? Tumeamua tuoane bana. Ala, simple kiasi kama hicho tu basi. Kwa hiyo katika kila mmoja katika sisi anakosea. Anapotaka kuwa kumfuata Mtume kweli kweli, alete nini? Toba. Na toba katika masharti yake mojawapo ni hilo hijra, kuyaacha yale maasi. Kuyaacha nini? Yale maasi. Na ukimuona Muislamu mwenzio ana mambo mabaya, usimkimbie, ndio shikamana naye hasa, kwa sababu pale ana shida na wewe zaidi. Wako watu maskini hawafahamu, akimwona mwenziwe anashiriki sana mambo ya wanawake au pengine pombe labda, basi anaachana naye. Vipi rafiki yako? Kaharibika bwana yule bwana. Si mtu bwana. Yule bwana kaharibika siku hizi bwana, hafai pesa mbili bwana. Kwa hiyo kaachana naye. Sivyo, ilitakiwa sasa ndio ushikamane naye zaidi.
Mfano mzuri, ukimkuta rafiki yako katumbukia katika shimo, je, utashughulika kumtoa ama utamwacha mle mle? Ehe, sasa maasi ni kama shimo, ndugu huyo kateleza, na si ajabu kuteleza. Mwanadamu kuteleza si ajabu. Sasa akiteleza usimwache kule ukajifanya kwamba mimi manake mbaya yule ansikii mimi maskini, nakwambia kile nikimkataza kile nikimkataza. Kwani wewe mangapi ulikataza na ulikuwa yafanya? Tusijifanye sisi ni wasafi. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ukimuona nduguyo rafiki yako anafanya mabaya, ndio shikamana naye zaidi, ili huenda ukamsaidia yule, na ukimsaidia akiachana naye yule, ushafanikiwa wewe. Tumesoma hadithi hapa, la in yahdiyaka Allahu rajulan wahidan khairun min humri ni'am. Mwenyezi Mungu akimuokoa mtu mmoja kwa ajili ya maneno yako au kwa ajili ya msaada, yani jambo kwa ajili ya wewe uliofanya akaokoka, ni bora kuliko kuwa na utajiri wa kitu wa utajiri mkubwa sana, ni bora vile wewe kwa sababu ya mmoja katika watu wako kuokoka ni bora kuliko utajiri. Unaona jelo? Lakini wallahi watu hawafanyi hivi. Na sasa kumeingia tabia kwamba watu wanamhama mtu. Mtu anahamwa. Wanamhajiri watu, wanampiga pande. Kisa nini? Kuna jambo fulani kalikosea, kuna kauli fulani kakosea, kuna kitu fulani kafanya. Kwa hiyo mtu wanampiga pande, wanaachana naye watu, hawampi salamu, hawamtazami, hawamsikilizi. Kisa nini? Kuna makosa fulani kafanya hivi. Sio sawa ndugu zangu. Alkullu yukhti, kila mmoja katika sisi anakosea. Walmasumu man asamahu Allah. Bas tumalize faida ya hadithi hii, na mlango huu una hadithi mbili tu. Basi tusome na nyingine haraka haraka, au muda umekwisha? Basi tutasoma wiki ijayo inshallah ya pili. Faida ya hadithi hii tuliyosoma ya kwanza ni kwamba al-ibtiad an kulli ma yalhaqu ad-darar bilmuslimina, kujitenga na kila lile ambalo litaleta madhara kwa Muislamu mwenzio, jitenge nalo, ikiwa la vitendo au la maneno au la chochote. Vile vile min kamali alislam, katika ukamilifu wa Uislamu. Pale Mtume aliposema almuslimu man salima, maana yake almuslimu alkamil. Sio kama mtu akimuudhi Muislamu mwenzio tena anakuwa kafiri. Hapana, sio namna hiyo. Mfahamiane? Almuslimu man salima almuslimuna, Muislamu kamili aliyetimia ni yule ambaye Waislamu wenzio wamesalimika kutokana na shari ya mkono wake. Haina maana kwamba yule ambaye anaudhi watu ukasema kwamba huyu si Muislamu. La, kama alivyosema bwana, anatoa shahada. Mfahamiane? Anazungumziwa Muislamu aliyekuwa kamili. Kwa hiyo min kamali alislam, katika ukamilifu wa Uislamu, tathhir an-nafs min al-athami, ni kuisafisha nafsi kutokana na madhambi. Na upande wa pili, wa min kamali alhijra, na katika ukamilifu wa hijra, kuhama, hajru almaasi watahalli bitaa, kuyahama maasi na kujipamba na taa ya Mwenyezi Mungu. Huko ndo kuhama kweli kweli hasa, kuliko kuhama pahala. Watu wengi wamehama, wamekwenda hamia Uingereza nini, tumefanya hijra, maana kule, maana kule. Sio hijra hiyo. Hijra ni mtu kuyahama maasi na kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wallahu.